Dr. Rocky Tanzania. Dr. Rocky eh. Sasa kwa majina naitwa Obedi Stefano Zinyangwa kama bango langu linavyosema pale. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro lakini ni Mpare, kwa na Kauruguru ndani yangu. Mungu ni mwema. Mimi nimeishia form 4 kama nilivyokwisha kuambia, lakini pia ni mtu ambaye ninapenda sana kufanya kazi. Yaani mimi nilikuwa nachukia sana kuajiriwa tokea kipindi hicho. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo mimi nilimalizaga form 4 nikarisiti. Nilirisiti kwa Father Pekupeku, wangapi anapajua Alpha James Morogoro. Nilirisiti pale, unaingia saa 8 unatoka saa 12. Nilifaulu tu vizuri, nilipata VC vyangu vitatu na D moja kwa sababu pale nilisiti masomo manne tu. Lengo ende form 5 na form 6. Kwa hiyo nilikuwa napita vizuri, lakini mimi nilikuwa sina akili za kusoma form 5, form 6 mwaka mmoja. Na kusoma pale ada kwa mwaka ni 360,000 kama sio 400,000 hivi. Kwa hiyo wazazi wangu mimi wakawa wanang'ang'ania niende form 5, form 6 kwa sababu hela ni nini? Ni ndogo. Lakini mimi nikawa nalazimisha au kama vipi niende wapi? Chuo. Sisi tunaelewana? Ukiwa unaishi nyumbani unakuwa una option kwa sababu unakuwa unaongozwa na wazazi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mimi ile mvutano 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 mvutano, siku zikaenda. Ipo siku moja bwana, katika ile kuhangaika ujana, sisi tunaelewana? Nilikuwa nishaanza kulipia gym. Gym kwa siku ni 1000, kwa nikalipia shilingi 10,000 yangu pap, nikasema hii ni ya siku 10. Nikaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kiongozi wangu anaitwa Shukrani Magoti. Wangapi mnamjua kiongozi Shukrani Magoti? Wangapi mnamjua kiongozi Shukrani Magoti? Eh? Wenyeji mnamjua eh? Kiongozi wangu mimi ndiye aliyenileta kwenye biashara. Unaelewana eh? Ndiye aliyenileta kwenye biashara na amenifundisha kuanzia nikiwa sijui mpaka nikawe, sisi tunaelewana. Kwa hiyo alinipigia simu nikiwa Morogoro, nikafika, akaniambia hii namba nimepewa na ndugu yako, nimeambiwa unaweza kufanya kazi. Nikamwambia ndio. Je, unaweza kuja Dar es Salaam? Umeelewana? Nikamwambia mimi naweza kuja. Mimi ni mtu ambaye siulizi maswali. Siulizi maswali nikiwa wapi? Nikiwa wapi? Nyumbani. Nauliza maswali tukiwa face to face. Yaani kuna watu unawapigia simu njoo, anaweza akawa anatafuta kazi mwenyewe lakini anakuuliza kwani ni kazi gani? Sio, umeelewa? Mimi sikuuliza ni kazi gani. Niliambiwa tu unatakiwa ufike Dar es Salaam, Dar es Salaam kesho unaweza kufika? Nikamwambia ndio. Nauli unayo au huna? Hiyo nikajibugi sina. Sisi tunaelewana? Kiongozi wangu akanitumia nauli, mimi kesho yake nikaja Dar. Sisi tumeelewana? Nilipofika Dar akanielekeza kazi, akaniambia nenda kachukue nguo uje uanze kazi. Alinielekeza kuwa unatakiwa ufanye mauzo. Sisi tunaelewana? Wangapi mlivyoingia mkutana na duka pale? Wangapi mlivyoingia mkutana na duka hapa? Hapa mkunyosha mkono. Pale kuna duka, hilo duka ni lazima uwe na ni zaidi ya milioni 35 ziko hapa. Sisi tunaelewana? Huo ni mtaji ambao sasa hivi wewe unao dadangu, ili uanze kazi kesho. Unao milioni 35. Yes, tunaelewana? Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuziuza zile product. Sisi tunaelewana eh? Lakini pia kazi yako wewe ni kusaidia watu wengine waweze kujikwamua na wao waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo unachohitaji wewe ni kuamua tu kufanya kazi, kwa sababu unajua mtandao unaweza kuanza kupost. Sisi tunaelewana? Kiongozi wangu alikuwa anaenda Dodoma. Kwa hiyo nakumbuka akaendaga Dodoma. Alivyoenda Dodoma mimi nikabaki. Kwa hiyo nikaanzaga kuposti posti tu. Nikaupataga mgonjwa wa kwanza wa nguvu za kiume, nguvu za nini? Nikapataga faida 92,000. 92,000 mtaani. Kuna muda mwingine unatafuta tafuta kazi unapata kazi ya saidia fundi. Kuna sehemu nilikuwa nafundisha fundisha napata 40,000 kwa mwezi. Alafu kwa siku napata 92,000. Kazi utaacha? Tuongeeni tu ukweli, kazi utaacha?
Hapo mimi nikapigia hesabu, kama leo tumepata 92,000, je, nikifanya kila siku? Tunaelewana? Je, nikifanya kila siku, si tunaelewana? Kwa hiyo mimi ile ikanipa imani. Wiki kaisha, wiki inayofuata nikapata tena mteja mwingine, nikapata faida 32,000. Sisi tunaelewana? Hiyo tena niliuza kwa mbinde. Nilimwambia mgonjwa kuwa aende akachukue dawa ya UTI, lakini alikuwa ni mwanaume. Sasa UTI nikamwelekeza aende akachukue hii ya wanawake. Sisi tunaelewana? Nilimwelekeza akachukue dawa ya UTI ya wanawake, kumbe ya wanaume hii sio, ipo ya wanaume. Sisi tunaelewana eh? Ni hii. Kwa hiyo nilipofika pale, kiongozi wangu uzuri, huku tunasapotiana. Ukiwa hujui unasapoti, utafundishwa, lakini kiongozi wako atakusaidia kumclose mteja endapo ukiwa hujui haujui. Kwa hiyo kiongozi wangu akanisaidia kumclose mteja, nikapataga shilingi faida ya shilingi 32,000. Sisi tunaelewana eh? Hapo ndio ilikuwa mwanzo wangu mzuri wa kuanza hii biashara. Kwenye vitabu vyetu, Madam Jinja, unaweza ukatuletea vile vitabu watu wavione. Viko hapa mbele. Ah, Priska, tusaidie vitabu vile vitatu. Vyote vinne. Kwenye hii biashara unatakiwa ujipe miezi kadhaa ya kufanya kazi. Sisi tunaelewana? Ya kuongeza maarifa na kujifunza. Sisi tunaelewana? Huku sio Freemason, tunaelewana? Huku sio wapi? Sio Freemason, labda utasema unaweza ukapata mtu, yani unakuja tu unaungwa unaanza kuingiza fedha. Hapana, huku siko. Sisi tunaelewana? Huku ni sehemu ambayo ukija unatakiwa kuongeza maarifa na kusoma kwa wingi. Sisi tunaelewana eh? Tumeelewana? Tumeelewana? Huku hauji kuunga watu, huku unakuja kuongeza nini? Maarifa. Sisi tunaelewana eh? Kuongeza nini? Maarifa. Kwa hiyo mimi nikajifunza, nikaanza kujifunza. Kwa hiyo naona unafanya vitu, unaona vinagoma, unafanyaje? Inabidi usome, lakini pia unauliza watu ambao wamekufanyaje, wamekutangulia. Kitu ambacho kinatuchelewesha watu wengi, vitu ambavyo vinatufanyaje, vinatuchelewesha watu wengi ni kutumia akili, kwa sababu ushapewa idea, unataka utumie nini? Akili. Wewe mgeni ambaye upo hapa, kila kitu hakikisha unamfuata kiongozi wako aliyekuleta, anajua njia sahihi ya kukufikisha na kufikisha vizuri. Sisi tunaelewana? Semeni njia sahihi. Viongozi wanajua njia zote sahihi. Kitabu kile cha nani cha kuingiza fedha ile, kiangalia kwenye box pale, box ile la chini ile ipo vipi? Sisi tumeelewana? Kiongozi wako anajua njia zote. Kwa hiyo kitu ambacho aidha kimenichelewesha mimi au kimekuchelewesha wewe au kitakuja kukuchelewesha wewe mgeni ambaye upo hapa, tunasemeni ujuaji. Semeni ujuaji. Watu wengi mnapokuwa mnakuja mnakuwa na ujuaji mwingi. Sisi tumeelewana? Eh, inaweza ikawa mimi naye tunalingana. Kwa hiyo nikikwambia kitu ukaona kama nakupelekesha. Kwa hiyo ikawa kwako unaona kama usumbufu. Safi, mpigeni makofi huyu. Nini? Usumbufu. Lakini mimi najua kabisa hii njia inaweza kuwa sio rahisi kwako, lakini kama ukiifanya itakufikisha brother. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mimi nilipoanza kuona akili yangu haitoshi kujitegemea ili niweze kufika ninapotaka, nikabadilika. Semeni nikabadilika, nikaanza kusikiliza watu ambao wamenizidi kwenye hii biashara. Kwa hiyo mimi leo nimekuja, kwa mfano leo mmekuja blaza hapa, nyinyi ndio mpo wawili hapa. Mimi siwezi kukaa tena na wewe eti tukaanze kupiga story. Lazima nimfuate aidha mzee pale ambaye amenizidi, anipe ABC za biashara, yeye alifanyaje, changamoto ni zipi alizopitia. Sisi tunaelewana? Lengo la mimi nivuke mapema. Hamwezi mkakaa wote yani wote ranki moja. Sisi tunaelewana? Alafu ukasema eti sisi tunapambana, mnajipa moyo. Unajua kuna ile tabia ya kujipa moyo, tabia mbaya sana. One day yes, haya maisha tu, hakuna kitu kama hicho. Wazazi wetu wamefika hapo walipo sasa hivi kwa ajili ya kujipa moyo. Sisi wengi wazazi wetu bado uchumi wao hujafika kama sisi tunavyotaka. Sisi au uongo jamani? Yote mimi kwanza na nani niko mdogo, baba yangu nasikia anasema nitanunua gari, mpaka leo gari silioni.
Sisi tunaelewana, silioni hilo gari. Yote hiyo ni kujipa moyo, kuamini yale maneno ya one day yes, one day yes. Kwa hata hapa mnavokaa marafiki, mna tabia ya kujipa moyo, ah, yule kwani alifikaje? Na sisi tutafika tu. No, pambana. Lakini pia katika upambanaji tafuta watu ambao wamekuzidi nini maarifa au wamekuzidi rank. Tumeelewana eh? Wakuelekeze ni kitu gani cha kufanya. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo mimi baada ya kugundua kabisa sitakiwi kuwa na urafiki na mtu ambaye yuko star moja na mimi, yaani mimi na wewe tuko star 4 wote tuwe marafiki. Hiyo ikawa nikaikataa. Sisi tumeelewana? Siwezi kuwa na urafiki na mtu ambaye tunalingana naye rank, unajua wewe hatutafika popote. Kwa hiyo mimi nikaanza kufuata viongozi, semeni viongozi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikawa nafuata watu ambao wamenizidi. Namfuata bwana, hapa nafanyaje? Sisi tunaelewana eh? Hapa nafanyaje? Hapa nafanyaje? Nafuata kiongozi wangu. Sisi tunaelewana? Namuuliza hapa tunafanyaje? Kiongozi anakwambia fanya moja, mbili, tatu. Sisi tunaelewana? Kiongozi anaweza akakuita njoo sehemu fulani. Kiongozi wangu mimi katika safari yangu mimi ya kushinda Intercontinental Travel Award mwaka huu naweza nikaenda Dubai au South Africa. Nipigeni hata makofi basi. Mwaka huu naenda Dubai au wapi? South Africa. Visa nini passport naenda kuchukua tarehe 10. Tayari nishamaliza kila kitu. Tarehe 10 naenda kuchukua. Nitapiga picha. Hakikisha ukitoka hapa uadiwe kwenye group. Nitapiga picha na nitaposti sana muione visa yangu kwa sababu nilikuwa naonaga tu kwa watu, sasa hivi mimi nayo ya kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kushinda safari. Lakini katika kushinda safari nakumbuka siku moja kiongozi wangu alinipigia simu. Bado kama mwezi mmoja au zibaki kadhaa mwezi wangu wa biashara uanze. Natakiwa nianze kuqualify au kufikisha PV ambazo natakiwa kuzifanya kila mwezi ili baada ya miezi 12 niwe nimeshinda nini safari. Kiongozi wangu mimi aliniita, tuna semina kama hii hapa, kama hii hapa. Madam Jinja alikuwepo, Madam kiongozi nani, Madam Esma, kiongozi Mdolo, wote walikuwepo. Tumemaliza semina saa 11:30, saa 12 kasoro naambia mimi kiongozi ameniita. Sisi tumeelewana eh? Ameniita wapi? Pugu. Pugu mnabajua? Sisi tunaelewana? Huko kiongozi, mimi siku hiyo ndo nikaanza kupata maarifa mapya. Sio kwamba hajawahi kuja kuyafundisha hapa darasani, alishawahi, lakini sijui ni nini, lakini kiongozi aliniita. Lakini angekuwa ni mtu mwingine si ungesema ni mbali. Sisi tunaelewana? Oh, mimi siwezi kuja huko ni mbali. Kwani kiongozi na kesho yake asubuhi anakuja. Umeelewana? Lakini mimi nilienda. Kitu ambacho nilijifunza ndio kilinisaidia mimi kushinda hii safari kwa haraka. Kitu tumeelewana eh? Ndani ya miezi 9 mimi nilikuwa tayari nishashinda hii safari. Yaani ni kiurahisi kabisa. Kiurahisi sana. Alichoniambia sio kwamba ni kigumu. Aliniambia wewe unatakiwa utafute watu 9. Sisi tunaelewana eh? Hawa watu 9 uwasaidie waweze kufanya PV za kutosha. 1000, 1200, 1200, 1200. Miguu yako yote mitatu ufanye PV elfu moja mia ngapi? 1200. Ni simple tu, kama mimi mwenyewe tu naweza nikafanya 1500. Si ninawakilisha mguu mmoja tu hapa. Miguu miwili niwasaidie watu, si ndio? Kwa sababu huku hauwezi ukafanikiwa kama watu wako hawajafanikiwa. Ni lazima brother nikusaidie uone hela mfukoni, ndio mimi nitanufaika. Tofauti na makampuni mengine, ujiunge kwa milioni 500,000, ile hela ndio mtu achukue yake mfukoni. Yaani mpaka mtu ajiunge ndio yake hela mfukoni. Hapo mmenielewa? Tumeelewana? Kampuni nyingine, kampuni X, ukienda kufanya registration 560,000, sisi tumeelewana? Na uwezo ukachukua hii product uende sehemu ukaiuze, eti ufike dukani namba product fulani unaondoka. No, ni lazima umsajili mtu ndipo upewe product kampuni nyingine. Lakini hapa kufanya tu usajili tayari unachukua nini? Product. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo huku kiongozi akanipa tu target za kuwasaidia watu katika miguu mitatu, hao watu watatu watengeneze watu hao watatu watatu, wao wangapi? 9. Yaani mimi nitafuta watu 9 tu ambao nitakuwa nafanya nao nini? Kazi. Sisi tunaelewana? Katika watu 9 watoe PV ngapi? 1200, 1200, 1200. Hilo ndio jukumu ambalo mimi alinipa. Sisi tumeelewana? Weka silence simu yako sasa. Kwa hiyo mimi nikaja nikaanza kufanyia kazi serious.
Miguu yangu ilikuwa bado haijafika ranki ya 7, yani ngazi ya ulida. Kwa Mungu alinisaidia, lakini pia namshukuru kiongozi wangu alinisaidia. Sisi tumeelewana eh? Alifanyaje? Kwa sababu au si maarifa alinipa? Si maarifa. Haya yote ni maarifa alinipa. Fanya moja, mbili, tatu utatoka. Kwa sababu unataka nini? Ili uweze kusaidiwa na kiongozi wako huku, ni lazima uandike vision. Lazima uandike ndoto. Sisi tumeelewana? Una ndoto, una commitment, huwezi kusogea. Kwa hiyo hakikisha unaandika ndoto zako katika kitabu cha ndoto. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapo kipindi hicho tayari tuna kitabu cha hatua za ushindi. Narudia tena hata kama mnajua. Kipindi hicho kuna kitabu cha nini? Hatua za ushindi. Hichi kitabu ukianza kukifunua mwanzoni kabisa kinaelezea kwa biashara ya mtandao ni biashara kama biashara nyingine. Biashara hii ilianza nchi za nje. Sisi tunaelewana eh? Baadaye ikaja kuingia Afrika. Sisi tunaelewana? Tumeelewana? Lakini hapa imekuwa ikifanyika kiholela na watu, mwisho wa siku biashara inakuja kuonekana nini? Ni ya kitapeli, si ndio? Lakini sio watu wafati kanuni za biashara kama inavyotaka. Endapo dada ukifata kanuni ya hii biashara ukakisoma hichi kitabu vizuri vizuri, sio vizuri, unafanikiwa kwa sababu kila kitu kimeelezwa humu. Fuata ushauri kutoka kwa aliyekutangulia, wameandika hapa. Sisi tunaelewana? Hichi kitabu ndio kimetusaidia. Kiongozi alikuwa anakuja anasoma na sisi tunamuelewa, andika ndoto, tunaandika. Unataka nini? Na mwaka jana mimi nilisema nataka kumiliki iPhone. Sisi tumeelewana? Nimemiliki iPhone, sinayo au hamwijui? Eh? Hii hapa. Hii. Sio rahisi, inauza milioni. Milioni. Nikimwambia babangu anaanza vipele vinamtoka. Hivi. Anaona kabisa unapoteza nini? Unapoteza hela, wakati mimi naweza kuingiza milioni 2.9 kwa mwezi. Sio tumeelewana? Tumeelewana? Mimi nawaambia nyinyi ni vijana wenzangu, kwa sababu tukizidi kupeana moyo tutafeli. Kwenye hichi kitabu sehemu ya kwanza anakwambia ndoto, dream. Nini? Ndoto. Wangapi mna ndoto humu ndani hapa ambao mna ndoto? Ndoto. Una ndoto gani blaza? Twende kazi. Una ndoto gani?
Mimi nina ndoto miliki vitu vingi ambavyo katika jamii,
Kama
kama miliki nyumba nzuri
ya shingapi?
hata milioni 300, miliki gari nzuri, gari hata milioni 200, hata V8.
Ya shingapi? Ya aina gani? CC ngapi? Rangi gani?
Rangi nyeusi.
Sawa sawa, mpigeni makofi. Blaza, karibu.
Mimi kama huyo.
Eh?
Mimi kama huyo.
Eh?
Mimi kama huyo.
Ah, kama huyu ndoto zako ni kama huyu, ndoto ana, pigeni makofi. Ndoto zake ni kama za huyu. Twende dada hapa.
Mimi na ndoto za kupata pesa, nimiliki nyumba nzuri.
Pesa kuanzia shilingi ngapi kwa mwezi unaingiza?
Kwa mwezi, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hata nikipata maybe milioni 1.
Ndio.
Na nikizidi kuendelea, nikipata nyumba niweze kuwasaidia wale watu ambao wana maisha hatarishi, wasiojiweza, labda wazee, mayatima na walemavu.
Safi sana. Pigeni makofi. Sasa kesho ukija uanze kusoma hichi kitabu ili uanze kuandika ndoto zako, kwa sababu ndoto hazikai kichwani. Ndoto zinafanyaje? Ndoto zinafanyaje? Nani mwingine alinyosha hapa? Ulinyosha? Ah, twende kazi, ndoto yako.
Mimi ndoto yangu kuwa mfanyabiashara mkubwa
Mfanya biashara wa nini?
wa mambo ya dawa za afya, mambo ya
Hata maiki haikusikia. Haya, mwingine hapa, wewe hujanyosha hapa.
Mi nina ndoto za kuwa na maisha mazuri sana. Napenda maisha mazuri. Natamani niwe mdada anayevaa vizuri, naishi vizuri na namiliki simu nzuri. Pia na ndoto kubwa ya kuwasaidia wazazi wangu.
Sasa samahani, kumiliki simu, kumiliki, kuvaa vizuri, sijui kuwa na maisha mazuri, si mzuri, hivyo ni vitu ambavyo tu unaweza hata ukapewa, lakini sio ndoto. Si umenielewa? Hizo ni wish. Wengi huwa mna wish katika ndoto, ndani yake mnafanyaje?
Mna wish, yani malengo madogo madogo. Kwa mfano, unaweza ukawa unaandika mahitaji yako ya kila siku, sisi tumeelewana eh? Mahitaji ya kila mwezi ukayaandika, ukajua kabisa mimi mahitaji yangu kwa mwezi ni 300,000. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo ukawa unapambania 300,000 tu kuipata, ikawa ni mtiti, ukajua sasa haya maisha mimi sio maisha yangu, natakiwa kutafuta 300,000 kwa mwezi. Baadaye unapanda, mimi natakiwa kutafuta zaidi ya 700,000, milioni. Huwezi ukatafuta milioni wakati 300,000 laki hujawahi kugusa. Sisi tunaelewana eh? Tunaelewana? Tunakuwa taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi kilichonisaidia ni hichi kitabu. Sehemu ya kwanza nakwambia ni nini? Ni ndoto. Ndoto ndo msingi namba moja kwenye hii biashara. Ndoto ndo namba ngapi? Ndoto ni msingi namba ngapi? Ndoto ni msingi namba ngapi? Ndoto ni msingi namba kwenye hii biashara. Bila ndoto huwezi kufika popote. Yaani ni bora usifanye kama una ndoto. Bora au nakatisha tamaa. Ndoto ndo zimenifanya mimi nimefika hapa kumiliki hii iPhone. Zamani mimi nilikuwa namiliki simu yangu moja inaitwa Google Pixel. Kiongozi pale ni shahidi, yaani ukija na iPhone yako tunakukataa, tunasema hiyo sio simu, brand tu, kumbe hela sina. Pata hela wewe, imenunua. Sisi tunasema haipigi picha vizuri, si nini hivyo, lakini kumbe hujafikia. Ukifikia utazinunua tu, sisi tunaelewana. Kwa hata gari utasema sijui gari ya hili mafuta, wewe sijui, wewe pata hela kwanza, tutajua tuambie. Tafuta hela tuambie kwa pesa haina haileti furaha, itafute, ikiwa ikuletei furaha ndio uje kutuambia sasa. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ndoto ni msingi namba moja. Kama huna ndoto huwezi ukafika popote. Ndoto ni kama mbawa za ndege, si ndio? Yale mabawa ya ndege, ndege ambaye ana mabawa anaweza karuka. Ndoto zitakuchagulia kujua unaishi na watu wa aina gani, utakuchagulia mahusiano kuingia, marafiki, sisi tunaelewana? Kwa mimi sijaambia msiwe na marafiki, lakini lengo ni muwe mna ma business partner na watu ambao mtakuwa mnatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sio watu ambao mtakaa tu mnatiana moyo. Sijakwambia usiwe na rafiki, sisi tunaelewana? Sijaambia mtengane. Lakini lengo ni kufanyaje? Kufanikiwa kwa pamoja. Lakini msingi namba 2 kwenye hichi kitabu imezungumziwa nini? Commitment. Semeni commitment. Commitment. Kwa Kiswahili ni nini? Uwajibika, uwajibikaji. Ni lazima uwajibike. Ni lazima ufanyaje? Uwajibike. Kwenye biashara yote lazima uwajibike. Kwa msingi namba, commitment ni msingi namba 2 kwenye biashara. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kama ni msingi namba 2, kazi ya kiongozi kazi yake ni sio kukufanyia wewe kazi. Nyie mnaocheka, kwani serious? Nyie si wageni? Kwani serious? Aliyekuleta hapa kazi yake sio nini? Kukufanyia kazi. Kazi yake ni kukuongoza. Umeelewana? Kazi yake ni kufanyaje? Kukuongoza uweze kufanikiwa na wewe, uweze kujitegemea. Semeni kujitegemea. Semeni kujitegemea. Kwa hiyo mimi ninachowashauri, hichi kitabu ni muhimu sana. Kuanzia kesho mkija tutakisoma kwa pamoja. Amina. Tutaendelea kusoma. Kuna namba 3, kuna name list, follow up, lakini pia ili ujue jinsi gani ya kuweza kuhudumia watu, masuala ya ushauri wa afya, ni hichi kitabu ambacho kimeandikwa Mshauri wa Afya. Hivi ni vitabu ambavyo mimi vilinisaidia kufika hapa ambako mimi nimefanyaje? Nimefika. Lakini pia juzi kiongozi ametuletea kitabu kinaitwa Usiondoke, Usikubali Mteja Aondoke Bila Kuacha Pesa Mezani. Hichi ni kitabu kizuri sana. Yale maswali ambayo unakuwa unaulizwa huko mtaani, nimetumia dawa nyingi sijapona, hiyo ni kampuni gani? Mbona tumetumia madawa tukai sawa? Kumbe wengine wanahudumiwa na wafanyabiashara hawasomi, sisi tumeelewana eh? Hawajui jinsi ya kupangilia product. Ndio maana mzee akasema alipewa hii na nyingi na nyingine, inategemea mtu na tatizo lake na source ya tatizo. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo ni lazima ujifunze, tutakufundisha. Kwa hiyo ukiwa umekuja we ni mgeni, ili tusikutengeneze na wewe uingie kwenye hicho kizazi cha watu ambao mtakuja kukatishwa tamaa na watu ambao mtawahudumia. Ni lazima ukipata mteja umfuate kiongozi wako, muulize ni dawa gani na dawa gani na dawa gani tunampa. Kiongozi wako atakupa somo, kwa huyu mgonjwa inabidi umpe dawa moja, mbili, tatu, atakaa sawa, atakaa sawa. Hiyo sio, usimpe hiyo peke yake, kwa sababu tayari tatizo ni kubwa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo changamoto zote ambazo watu wanakutana nazo, sio nyie tu, hata watu wote wafanyabiashara wote wakubwa ndio wanazozipitia. Sisi tumeelewana? Wauza magari nini, kila kitu.
Kwa hiyo hichi kimeelezea kila kitu. Sisi tumeelewana? Hamna kitu ambacho hakijaandikwa humu. Maswali yote yameulizwa humu. Tumeelewana? Lakini tuna kitabu kizuri ambacho kinatuongoza maana BF SUMA, kila kitu, faida, kujiunga, kila kitu kiko hapa na product. Hii ni magazine nzuri sana. Kwa hiyo ukiwa na hivi vitendea kazi hivi, ukiwa na hivi vitendea kazi itakusaidia sana wewe kukua kwenye biashara. Ndani ya miezi 8 utakuwa tayari wewe si mtu wa kawaida, yaani una uwezo wa kuingiza zaidi ya milioni 1 na kuendelea. Sisi tumeelewana? Tumeelewana? Kwenye hii biashara vitu ambavyo mimi nanufaika navyo, kitu cha kwanza napata faida ya kila siku. Sisi tumeelewana? Kila unapokuwa unauza product unakuwa unapata nini? Faida. Kila unapokuwa unauza nini? Product. Lakini faida ya pili ni bonus ya kila mwisho wa mwezi. Umeelewana? Bonus ya kila huku unalipwa kutokana na unavyofanya kazi, unalipwa kutokana na, haulipwi kwa sababu unafanya kazi au unafika ofisini kila siku. Kwa hiyo juhudi zako ndizo zitaamua wewe mwisho wa mwezi ulipwe kiasi gani. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hata mimi nilianzaga hizo mwezi wangu, mimi bonus yangu ya kwanza ilikuwa ni shilingi 3,800. 3,000 inapanda mwezi ujao 27, mwezi unaofuata 58,000, mwezi unaofuata ikapandaga 70 na mwezi unaofuata laki, 400,000. Sisi tunaelewana? 700,000, 900,000, milioni hivyo. Sisi tunaelewana? Lakini wakati naanza miezi mitatu ya kwanza tunakuwa hujui. Sisi tunaelewana? Na ule ujuaji kama nilivyosema, punguzeni nini? Ujuaji. Ndio leo nifanya mimi nikawa napokea vipesa vya kawaida, ufati kama viongozi wanavyokuambia. Kwa hiyo ili uweze kufika mapema, ili uweze kufika mapema, uweze kuingiza kiasi unachotakiwa kufikisha, ni lazima usikilize nani? Watu waliokufanyaje? Kwa hiyo sisi tukikwambia fanya kitu fulani unafanya. Sisi tunaelewana? Yote ya yote, mimi mwaka huu nasafiri, tumeelewana? Mwaka huu nafanyaje? Najua haiwahusu, lakini mwaka huu nafanyaje? Na bango langu lile pale, lakini nyie si mtakuwa wafanya kazi au? Tutaenda wote airport. Sisi tunaelewana? Na visa nimesema inakuja tarehe 10, nitapiga picha na nitawaonyesha kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Mungu ni mwema, umeme umerudi. Lakini pia ninachowashauri kama vijana wenzangu, fanyeni kazi. Fanyeni nini? Fanyeni kazi, msiogope maisha, fanyeni kazi. Yaani mimi nafurahi sana endapo kama tutakuwa wote tuko, yaani mwakani tuseme tunashinda safari wote hapa hivi, nafikiri inakuwaje ile vibe lake. Mwakani unasafiri dada ushungi hapo vipi? Safi, eh? So safi unazungumzia. Hapa mimi naweza nikaongea kwenye kama na sifa. Lakini ukishinda wewe ndio tutajua kama na wewe una sifa au hauna sifa. Umeelewana? Mimi ni hayo tu, kama kuna mwenye swali uliza.